Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amepokea ndege mpya ya Boeing 787-8 Dreamliner ya Air Tanzania katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Dr. Hussein ameeleza ndege hiyo ni ya masafa marefu kati ya masaa 14 hadi 20 na ina uwezo wa kubeba abiria 262 na kuchukua mizigo ya tani 15 hadi 20 kulingana na uwezo wa abiria na mizigo yao. Aidha, Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa kununuliwa kwa ndege hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025.
Imeelezwa hapa kuwa ndege tunayopokea leo ni ya masafa marefu kati ya masaa 14 hadi 20, na masafa hayo yanategemea kiwango ilichobeba cha mizigo na abiria. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 262, ambapo viti 22 ni vya daraja la biashara na viti 240 ni daraja la kawaida. Aidha, ndege hii ina uwezo wa kubeba mizigo kati ya tani 15 hadi 20 kulingana na ujazo wa abiria na mizigo yao kama ambavyo tumeelezwa. Kununuliwa kwa ndege hii mpya kunafanya idadi ya ndege mpya zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya ATCL kufikia 15. Ndege 8 zikiwa zimenunuliwa katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 6. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kwa kuwashirikisha washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga miradi mipya, upanuzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya sekta ya uchukuzi ikiwemo na ununuzi wa ndege hizi. Aidha, kununuliwa kwa ndege hizi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025.
Kweli hiyo ni water salute. Naomba wote sasa tupige makofi kwa wingi na tupeperushe bendera zetu. Karibu sana Boeing 787-8, mbabe wa anga, Air Tanzania, mbawa za viwango. Naomba sasa tupeleke hapo Mheshimiwa Rais, kitendo ambacho kitafanyika hapa ni ukataji wa utepe huu na kama ishara pia vile vile ya uzinduzi wetu wa upokezi wa ndege yetu hii mpya. Nitahesabu Mheshimiwa Rais kutoka 3 mpaka 1, na tukifika 1 utakata utepe huu, inakuwa ni ishara yetu hiyo tuliyoikusudia. 3, 2, 1. Naomba makofi mengi wote tuliopo hapa. Mheshimiwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Uchukuzi Tanzania Profesa Makame Mbarawa amesema shirika la ndege la Tanzania linatoa huduma bora kwa kuleta ushindani katika soko la kikanda na kimataifa kwa kuanzisha safari za moja kwa moja na za masafa marefu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuhakikisha kuwa ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani katika soko la kikanda na kimataifa kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kuhudumia masoko hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu la msingi ni kutoa maelezo ya juhudi zinazochukuliwa na wizara yangu kusimamia na kuimarisha miundombinu na huduma za uchukuzi hapa nchini.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Khalid Salum ameeleza kiwanja cha ndege cha Zanzibar kitaimarishwa kwa ujenzi wa jengo jipya la Terminal 2 litakalokuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 1,400,000 kwa mwaka na hivyo kupelekea uwanja huo kuchukua abiria milioni 300 kwa mwaka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kuimarisha huduma za usafiri wa anga na kwa maelekezo yako, hivi sasa tunatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Miongoni mwa miradi hiyo ni ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 2 litakalokuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 1,400,000 kwa mwaka. Kukamilika kwa jengo hili, na tunalitarajia litakamilika mapema mwakani, Kutaufanya uwanja huu kuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 300 kwa mwaka. Lakini pili, ujenzi wa jengo la biashara business center ambao ujenzi wake unaendelea na unaendelea kwa kasi sana. Jengo hili linakusudiwa kutoa huduma za ofisi kwa mashirika ya ndege na watoa huduma mbalimbali, mikahawa, lakini pia na taasisi za kifedha. Lakini tatu, ukarabati mkubwa na utanuzi wa jengo la Terminal 1 ambalo litatumika kwa viongozi wakuu wa kitaifa VVIP, lakini pia wageni wa VIP na huduma za ndege binafsi private jet operation na wageni mashuhuri wa kibiashara. Lakini nne, ujenzi wa vituo vipya vitatu vya kutoa huduma za mafuta ya ndege kwa maana ya fuel farms ili kukuza ushindani na kupunguza gharama za usafiri wa anga.
Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, Muhammad Mnemo, habari na picha KVZ.